Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole ameweza kutia neno kwenye majibu ya Zuchu kwa mwanadada Miss Majid. Huyu ni shabiki wa Zuchu ambaye bwana amejitokeza kwa Zuchu na kusema kwamba ila hakuna kazi ngumu duniani kama kumtetea Zuchu katika swala zima la mavazi. Na Zuchu akaja akamjibu kwa kumwambia, Miss Majid, kazi ambayo haina malipo huwa ni shobo. Kazi ambayo haina malipo huwa ni shobo. So jaribu kubalance shobo. Huyu anasema kwamba kama mchafu asiambiwe, ajifunze kuvaa kwa Nandy. Huyu anasema huyo Nandy hamfikii Zuchu kwa lolote. Huyu anasema punguza sauti we dada, watu wasikusikie. Tuanze kwenye usafi tu kwanza. Ajifunze kwanza, maana vingine watakucheka watu. Huyu anasema nyie ndo wachafu, mna wivu kweli kweli na huyo mtoto wa Khadija Kopa. Ni msafi mpaka basi, sio nyie mnaojiosha nje tu, lakini ndani mnatoa harufu. Huyu akaja akasema nadhani huyo shabiki kala bloko tayari. Maana mimi kanipiga block na kwamba kanipiga bloko na senyenge juu. Anasema Zuchu hana masiala kabisa na block. Huyu akaja akasema bora, maana nawe ulizidigi kweli, nilikuwaga nazionaga komenti zako na mtukana sana mdada wa watu, hata alokosea hakuna. Huyu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba itakuwa umenifananisha, sijawahi kucomment matusi kwenye page ya Zuchu wala kumtukana popote, labda nionyeshe sehemu gani nilicomment hilo tusi. Kaweke nione. Kanipa bloko siku nilivyosema ana moyo wa mbwa. Mimi nisingeweza kuwa na hayo mahusiano, nilisema kwenye peji yangu, akanipiga bloko. Nadhani umenifananisha. Akaendelea kwa kusema kabla hujaunga hoja ungenionyesha kwanza hayo matusi niliyowahi kumtukana huyo Zuchu. Anasema siku aliyoni block nilisema ana moyo wa ajabu kuwa na hayo mahusiano yake, hapo hapo akanilisha block. Huyu anasema sasa hayo sio matusi kuingilia mahusiano ya watu na kudai kwamba eti ana moyo wa mbwa. Wewe huna bwana, umemuita sana uking'ang'a na mwenzio. Sasa kaolewa ndo maana anawa block. Anasema pole wewe pamoja na wenzako. Anasema kama msanii humuelewi usifollow account yake, mwani follow. Huyu akaja akasema mbona Lulu huwa hana majibu haya, anawajibugu tu watu vizuri. Huyu anasema sasa huyo sio Lulu, sikalili maisha. Huyu anasema watu wanakera sometimes, hapo ukute ni Mkenya huyu aliyomwambia hivyo. Huyu anasema hata sisi wa Tanzania baadhi huwa hatumuelewi katika swala la mavazi, Kenya mbali hivyo. Huyu akaja akasema hapo aliye comment hivyo kashablokiwa na Zuhura kitambo, ila Zuchu. Huyu akaja akasema Zuchu ajifunze kwa Nandera bwana. Anasema she is smart muda wote. Huyu anasema apendezi kweli, kwamba apendezi kweli, hana damu ya nguo. Ukweli usemwe, japo ndo hivyo nauma. Huyu anasema wameataka, kwani alisema anataka mtetezi. Huyu anasema na hajui kweli kuvaa bwana. Huyu anasema Zuchu nguo zake ana pamba zake, uvaaji wake pia waga ni unique. Huyu anasema amereply maana imemuumiza. Anajua huo ni ukweli. So huyu hapa anasema eti Zuchu mpaka kuja kureply na kumjibu huyo shabiki, maana yake ni kwamba hiyo kitu imemuumiza, imemuingia kunako na amejua huo ndio ukweli, ndio maana akamjibu. Huyu anasema ukweli unauma bwana. Mbona wakisifiwaga waga hawasemagi kitu. Kwamba mbona wakisifiwaga waga hawasemagi hata asante.
Huyu anasema kwamba angenijibu hivyo ningemtokea usiku asingeamini. Huyu akaja akasema kwamba anavaga boxer za Diamond huyo. Huyu anasema kwamba Zuchu ana kiburi sana na mimi pia kashani lambaga block. Huyu akaja akasema kwamba Wazanzibari wana viburi. Huyu anasema kuyaelewa mavazi yake lazima umwangalie bila chuki, maana yeye yupo mbele sana ya muda. So huyu hapa anasema Zuchu yuko mbele ya muda, ndio maana wabongo wengi hawaelewi mavazi yake. Unapewa shushu moja alafu unakaa pembeni. Anasema huu utakuwa kwamba huu itakuwa rafiki wa Amanda. Akaonyesha kwamba huyu itakuwa rafiki wa Amanda. Zuchu anavaa nguo nzuri, sema mwili wake ndo mbaya. Nilichogundua Watanzania wengi hawajitambui. Hiyo nyumbu inaambia mwenzie hajui kuvaa, yeye kama nani, kama nani yake Zuchu. Pili, akipewa hata huo udesigner ampangilie mavazi Zuchu, anaweza kweli? Hawezi kitu. Tatu, mnasema kwamba mnasema aige kwa Nandy. Mwisho wa siku msema anakopi. Hamuoni mwenzenu uko kila siku na staili yake. Msifosi watu wafanane. Shame on you haters. Anasema I'm so proud of you Zuchu. Huyu anasema jibu zuri sana, anavaa anachopenda. Anasema utampangiaje mtu cha kuvaa jamani kama sio ushamba huo. Huyu anasema ukweli unauma bwana nyie. Huyu anasema Zuchu kachangamka safi sana siku hizi hapoi wala haboi.